Kila ambaye atahudhuriwa na mwezi, faman hadhara minkum ash-shahra falyasum, yani yule ambaye atakuwepo mahali patakapoonekana mwezi, hata kama sio kwao, akahudhuria mahali palipoonekana mwezi, basi anatakiwa afunge. Mathalan, mtu katoka zake Burundi, katoka zake Kenya, anapita njia tu, hawezi kusema mie mpaka nifike kwetu niwasikie watu wa kwetu kwamba wameuona, japokuwa watu wa mji huu wameuona, mimi sihusiki kwa sababu sio mkazi wa hapa. Na vitu vidogo vidogo hivi utaviona, lakini baadhi ya watu bado wanadhana kama hizo katika dini. Kwa hiyo faman shahida minkum ash-shahra falyasum, atakayehudhuria mahali ambapo mwezi umeonekana, huyo amewajibika kufunga. Kisha akakariri tena Allah, waman kana maridan au ala safar. Na takriri hii tikrar ni kuonekana kwamba kuonyesha Mwenyezi Mungu ana huruma sana na waja wake, hataki wale ambao wanaumwa wapate madhara, hataki wale ambao wana maadhur mbalimbali wapate dhara kwa kufunga kwao. Akasema faman kana minkum maridan au ala safar, alikuwa bado mgonjwa na matatizo, huyo anahitajika kula apate nguvu, na atakuja kulipa siku ambazo ni nje ya Ramadhani. Nini lengo? Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Mwenyezi Mungu anataka kwenu kuwe na wepesi, hataki kwenu kuwe na uzito. Uislamu ni dini ya wepesi, na Mtume alikuwa akiambiwa chagua kati ya mambo mawili, unataka nini? Anachagua lilokuwa jepesi kwake yeye. Hii ndio dini ya Mtume Muhammad. Sasa ndani ya aya hizi Mwenyezi Mungu anatubainishia kwamba dini ya Uislamu ni dini ya wepesi wepesi. Ndio maana mtu hatakiwi kufunga akiwa na dharura mbalimbali. Na kamilisheni idadi na mtukuzeni Mwenyezi Mungu, na huenda mkashukuru kwa neema zake mbalimbali. Baada ya aya hizi utashangaa Mwenyezi Mungu kataja kitu ambacho kiko mbali kabisa na saumu, lakini ulama wakasema hiki hakiko mbali na saumu, bali ni ndugu wa saumu. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, watakapokuuliza waja wangu kuhusu mimi niko wapi, waambie kwamba mimi niko karibu nao. Na aya hii ilishuka baada ya Mtume SAW salam kuulizwa swali na bedui mmoja. Bedui alikuja kwa Mtume akamuuliza, ya Rasulullah, aqaribun rabbuka fanunajihi au ba'idun rabbuka fanunadihi, Mola wako yuko wapi? Yuko mbali tumuite kwa kelele au yuko karibu tunong'one wakati tunapozungumza naye? Mtume akawaambia, hili ni jibu ambalo mtalipata kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Hakusema kitu Mtume, Jibrili ndio alokuja kumjibia kwa kauli ya Mwenyezi Mungu, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, watakapokuuliza waja wangu kuhusu mimi niko wapi, niko karibu, niko mbali, waambie mimi niko karibu nao. Ujibu da'wata da'i idha da'an, naitikia maombi ya muombaji anaponiomba, mwito wa muhitaji atakaponiita. Falyastajibu li waliyuminu bi la'allahum yarshudun. Kitu kikubwa ni kuonyesha kwamba mfungaji yoyote anatakiwa mara nyingi sana awe na dua, anamuomba Mwenyezi Mungu, awe in touch, communication yake iwe iko karibu kila mara na kumuita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mtume anasema liswaimi da'watun la turad, mwenye kufunga ana dua hairudishwi, dua yake haipiti patupu, mfungaji yoyote. Na mimi nakubashirieni ndugu zangu mliofunga kwamba nyinyi na mimi tuna dua ambayo tukipeleka kwa Mungu hairudi. Kwa nini hatupatilizi tukaomba? Mtume sasa anasema lisaimi da'watun la turad, tumuombe Mwenyezi Mungu. Tunazo dhiki, tuna matatizo mbalimbali. Saumu yetu ni chombo ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia, kwa chombo hicho ni sababu ya kupokewa maombi yetu mbalimbali. Kisha Mwenyezi Mungu akaendelea kuzitawanya aya zake na kuzibainisha kwa wafungaji. Na hapa kuna jambo lingine utadhania kwamba Mwenyezi Mungu kalitaja hovyo hovyo, lakini hili lina maana kubwa hasa kwetu sisi. Anasema uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum, mumehalalishiwa usiku wa kufunga kustarehe na wake zenu. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahun, wao ni mavazi yenu nanyi ni mavazi yao. Kwa nini Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anatuambia ametuhalalishia usiku wa funga? Wakati huo kabla ya hii aya ilikuwa ni haramu mtu kustarehe na mkewe usiku pamoja na mchana wa Ramadhani. Tena aina ya saumu mwanzo ilikuwa mtu anapopata usingizi akalala tu, hapasu tena kula. Amefunga we mchana kutwa mpaka akifika magharibi wakati wa kula, basi ole wake usingizi umchukue. Akichukuliwa na usingizi tu afai tena kula tena kitu chochote mpaka siku ya pili. Hii ndio saumu ilivyokuwa wakati huo. Tena hafai kuonana na mke wake. Na sahaba mmoja ikiwemo Sayyiduna Umar, usiku huo mmoja alikwenda usingizi ukamchukua nyumbani baada ya mke wake kumwambia leo hatuna kitu, lakini maadamu umekuja na kazi yako ni ngumu, wacha nende kwa jirani hapo nikakuchukulie chochote. Yule bwana alikuwa ni mtu wa kazi ya jua kali, na watu wanachoka sana, labda ni haddad au ni najjar au ni muuzaji yoyote katika jua kali. Akifika nyumbani hoi, mke wake ile kutoka tu kwenda kumtafutia futari, basi akajiweka kidogo kwa ajili ya kujipumzisha, na usingizi hauleti barua, ukamchukua pale pale. Mke wake akirudi anampata anakoroma mumewe, tayari amelala. Akasema subhanallah, au ni mtu mume wangu umelala? Na wewe unajua mtu akishalala basi tena chakula ni haramu, kula hujala, hajaingiza kitu, hajafutari, amelala. Kwa hiyo na ukilala basi. Huyu bwana akalala, akaamka, akaendelea kujizuia vile vile mpaka siku ya pili, akaamka amefunga tena. Kwa hiyo amefunga siku mbili mfululizo. Tizama hivi ambavyo wewe utafunga siku moja tu alafu uikompea na yule mtu ambaye amefunga siku mbili mfululizo, inakuwa sasa hivi unaomba wewe nitakuchwa saa ngapi angalau nipate kufungua. Dhiki, unaona tabu, tumbo linatoa message, linalia. Anasema siku moja pale Basra ilitokea watu wanautizama mwezi wa Ramadhani, na taban wapo watu wengine ikiingia Ramadhani basi tayari yeye hana furaha. Watu wanautizama mwezi, wanautizama mwezi, hawauoni kama mwezi wa jana ulikuwa na tabu kuonekana na kila mtu. Basi yuko bwana mmoja yeye akauona. Sasa akawa anawaita watu, ha huwa al-hilal, ha huwa al-hilal, huu hapa, huu hapa. Sasa yuko mmoja katika wale wasiopenda kufunga, alikereka sana ulipoonekana mwezi, alikereka sana. Hiyo jana. Basi watu wakauona, watu wana furaha, yeye ameukunja uso. Watu wakaanza kufunga, wakaendelea kufunga mpaka mwezi wa Shawwal ulipokuwa unatarajiwa kutizamwa. Sasa watu wakatoka tena kwenda kutizama mwezi wa Shawwal, hawakuona tena. Yule bwana sasa hivi uso kidogo umenawiri. Basi alikwenda kwa yule aliyeuona mwezi wa Ramadhani, akamgongea mlango, akamwambia, bwana, taala litukhrijana mimma adkhaltana fi, njoo ututoe pale ulipotuingiza. Sasa hivi umefika wakati wa kututoa hapa, na watu hawauoni, na wewe ndio hodari wa kuona mwezi, watu wote hawakuona, njoo wewe utafute. Maana nimechoka, niko taabani Ramadhani leo, angalau usipoonekana itakuwa tabu kubwa. Kwa hiyo taala litukhrijana mimma adkhaltana fi. Kwa wakati huo ilikuwa saumu ni haramu mtu akifunga macho, ni haramu kuonana na mkewe akishafunga macho, lakini akiwa yuko macho anaweza kula mpaka pale atakapopata usingizi. Na huyu mtu alipoendelea na shughuli zake kama kawaida, akaanguka, hakuweza tena kustahamili, fa ughshiya au ughmiya alayhi, Akapoteza fahamu, akabebwa, akapelekwa kwa Mtume. Wakauliza, mali ana nini huyu? Sema Rasulullah, jana huyu alifunga, akaenda nyumbani hakuna kitu, mkewe anapomtafutia yakalala, anarudi mkewe amelala huyu bwana, kwa hiyo hakuweza tena kuonja kwa sababu imekuwa haramu kwake. Wa asbaha al-yawma saima, na leo amepambaukiwa, amefunga vile vile. Kwa hiyo kafunga siku mbili huyu, hakuweza. Mtume sala salam aliposikia vile, anamsikia Omar na yeye anakuja. Omar alifanyaje? Yeye alikwenda usiku ule baada ya sala tarawih na nini, anakwenda anamhitaji mkewe kwa ajili ya starehe. Mke wake amepata usingizi, amelala, lakini kwa sababu alikuwa ana hamu zaidi ya kumwona mkewe wakati ule, akamwambia mke wangu, mimi naona hujalala bado. Mke akamwambia nimelala mimi ndo ninajua, mimi si ndo nina usingizi. Kabisa hujalala. Na akafanya starehe zile, akarudi kwa Mtume akamwambia Rasulullah, halaktu, nimeangamia, nimefanya makosa, nimefanya dhambi. So wama ahlakaka, ni kitu gani kilichokuangamiza? Anasema nimeingiliana na mke wangu usiku wa Ramadhani, baada ya kufumba macho yeye, baada ya kupata usingizi. Kama vile ilivyokuwa ni haramu kula, basi ilikuwa ni haramu vile vile kustarehe. Zimekuja hizi aya baadaye, hilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun, mmehalalishiwa sasa hivi usiku wa funga kustarehe na wake zenu, wao ni nguo zenu na nyie ni nguo zao. Angalia tashbih jamil katika Qur'an, tashbih kifananisho chema. Kwa nini asifananishe na kitu chochote kingine mume au mke ikafananisha na nguo? Ulama tafsiri wanasema nguo ina mambo matatu mazuri. Athaubu yasturuk, jambo la kwanza la nguo linakustiri. Niambie ndugu yangu Muislamu, ingekuwa sisi sote hapa sasa hivi hatuna nguo, ingekuwaje? Ingekuwaje? Ingekuwa tabu kubwa. Lakini kwa nguo ambazo tumevaa tumestirika, yani stara. Kwa maana hiyo, ukiwa na mke umestirika, ukiwa na mume umestirika. Na jambo la pili la nguo unasema yujamiluk, nguo ina tabia ya kukupamba. Nguo inakupamba na kwa hiyo ukiwa naye mke anakupamba, au ukiwa naye mume kama ni mke wewe anakupamba, kama vile nguo ilivyokupamba ukaonekana mzuri, mrembo, umependeza mbele. Na stara. Na jambo la tatu la nguo anasema annaka tajidu daf, kama kuna baridi nguo inakupa joto, na vile vile mke kama kuna baridi anakupa joto. Sallu ala nabi. Kwa nini msali Mtume? Na hii ndio Mungu akasema tashbih, hunna libasun lakum wa antum libasun lahum, nyie ni mavazi kwao. Khudh balak, chukua sifa tatu hizi za nguo zifananishe na mke au mume, inakwenda sawa bin sawia, stara na kupamba na joto kama kuna baridi. Lakini kama vitu hivi vyote havipo, stara hakuna, hakuna uzuri wala hakuna joto wakati wa baridi. Utaona mtu anajikunja peke yake, hata kusali hasali. Utaona mtu anatisha, hajasirika. Ndio maana Allah kaleta kinaya, kaleta tashbih jamil au ajmal, anasema hunna libasun lakum wa antum libasun lahum. Kisha nini anasema? Alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum, Mungu alijua kwamba mmezikhini nafsi zenu muda mrefu, nafsi zenu mmezifanyia khiana, yani mmeteseka. Mtu unamhitaji mwenzako kwa ajili ya mambo fulani, unampea la, umepata usingizi, mmezitesa nafsi zenu. Alima Allah, Mungu anajua. Na lengo la dini ni stara, lengo la dini ni wepesi. Yuridu Allahu bikum al-yusr. Hii dini yetu jamani ni dini ya wepesi. Ukimwona mtu ni mushaddid katika dini, basi siku moja itamshinda yeye mwenyewe hiyo dini. Kuna baadhi ya watu manake wameharamisha kila kitu. Wakikuona unacheka wanasema anacheka, Wakikuona unakwenda, anasema anakwenda. Wakikuona unakimbia, anasema anakimbia. Yani hakuna kitu fusha katika dini abadan. Hii dini hakuna dini aina hii. Msikie bwana mmoja anasema ukitoa mawaidha hutakiwi kucheka. Nadhani alikuwa ananiambia mimi, maana mimi siwezi kununa wakati kutoka. Anasema unatakiwa ukae, kwa sababu Mtume alikuwa akitoa mawaidha, alikuwa macho yake yanabadilika rangi, yanakuwa mwekundu, wakaannahu ya'muru aljaysh, na utadhani alikuwa akiamrisha jeshi. Unadhani ni kila wakati macho yake Mtume alikuwa mekundu? Unadhani ni kila saa Mtume sala salam alikuwa akitoa mawaidha au akitoa khutba anakuwa mkali? Hapana, sio kila wakati mtu anakuwa hivyo. Kuna wakati kweli mawaidha mengine wala hucheki wala hupasi kucheka, na kama utacheka utakuwa mwenda wazimu, kwa sababu baligh na hakim yadau al-ashyaa fi mawazinihi. Unazungumzia habari ya kifo na nini, kweli utacheka wewe? Utalia badala yake. Wewe unazungumzia habari ya yaumul qiyama, yaumun tawilun wa hauluhu. Wewe una habari ya watu irtakabu almaharim, watu wamefanya maasi na madhambi. Kuna vitu navizungumza biduni tabassum, hakuna kucheka katika vitu kama hivi. Na Mtume sala salam akizungumza, kutoa risala, kiwa mushaddid katika mambo, nataka kuonyesha njia, lakini kuna nyakati nyingine Rasulullah akicheka, akicheka sana. Bali Mtume sala salam alikuwa anapenda. Sayyida Aisha anasema kana Rasulullah yukallimuna fayudhikuna, Mtume alikuwa akisema nasi akituchekesha na akitufanyia maskhara, na mara nyingine anatafuta hasa njia za kuwafaa watu wacheke. Hata alipokuja yule mtu alikuwa anasifika kwa sura yake mbaya, akaja mbele ya Mtume sala salam akamuuliza, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, anasema mimi nyumbani kwangu indi ajmalu mraa, na mke mzuri mrembo, min hadhihi alhumaira, tena mrembo mzuri kuliko huyo mke wako Aisha. Huyu bwana anamwambia eti Mtume nyumbani kwake ana mke mzuri kuliko bibi Aisha. Mtume alikuwa anajua huyu mtu ni ugly, akamuuliza, kati ya wewe na mkeo nani mzuri zaidi? Yeye Mtume anajua sura yake huyu mtu na ni maarufu kwa sura yake. So kati ya wewe na huyo mkeo huko nani mzuri zaidi? Akasema ana ajmalu minha, mimi hivi unavyoniona basi mzuri zaidi kuliko yeye. Basi Mtume akacheka mpaka meno yake huku yakaonekana. Sasa kama wewe ndo mzuri wake, basi atamshindaje bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha? Basi sio kila wakati, sio kila wakati. Maana unasema Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sira yake yote sisi tumeisoma, tumefundishwa, tumeiangalia, tumeona mawaqif, tumeona baadhi ya sehemu. Kuna nyakati unasema ma masastu dibajan wala hariran alyana min kafi rasulillah. Historia inasema Anas ibn Malik anasema sijawahi kushika dibaji. Dibaji ni kitambara kilichokuwa soft, wala hariri, sijawahi kukamata hariri aliyan iliyokuwa laini kuliko mkono wa Mtume. Sijawahi kukamata dibaji wala hariri kuliko mkono wa Mtume. Kwa nini mara zote ulikuwa laini mkono wa Mtume? Hapana. Anasema ulikuwa wakati wa vita ulikuwa ukidhani mkono wake ni chuma Rasulullah. Na watu walikuwa wakiingia katika vita, tunakimbia, tunajikuta kwamba tunajihami nyuma ya mgongo wa Mtume, yeye ndio ngao yetu. Kuna munasabat, na kwa ajili hiyo basi Mwenyezi Mungu anasema alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum. Allah alijua kwamba nyinyi mnazikhini nafsi zenu, Mungu amekusameheni, amekufanyia wepesi. Afa ankum, na amekusameheni makosa yenu mliyoyatenda. Falana bashiruhun, sasa hivi ruksa usiku wa Ramadhani kuingiliana na wake zetu. Hili ni jambo basiti. Wapo baadhi yetu tunadhani kwamba kufunga asubuhi mpaka jioni na usiku pia mtu haruhusiwi kuingiliana na mke wake. Hiyo ni fahamu ghalat, mafhumu ghalat.
Kuna baadhi ya watu mpaka leo hamgusi mkewe usiku ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, bado hujafahamu ni mchana peke yake ndio unatakiwa kufunga, lakini usiku Mwenyezi Mungu anasema falana bashiruhunna, sasa hivi ingilianeni nao, lakini ni usiku. Narudia tena, usiku, kwa herufi kubwa kubwa nasema ni usiku, maana kuna fahamu watu wengine lazima uwaambie mara tatu tatu. Fahamu kila mmoja ana akili yake kufahamu. Huyo unamwambia kingine, anafahamu kingine. Anasema raisa mudir mmoja, director wa mambo haya ya first aid, alimuuliza binti mmoja, madha tafalina law ibtala ibnuki miftaha albayt? Na kuuliza wewe katika first aid zao, wanamuuliza binti mmoja, na kuuliza wewe utafanya nini mtoto wako akiumeza ufunguo wa nyumba? Ile binti akakaa akafikiria, akasema saadkhulu albayta min shibaki almatbakh, akimeza mtoto wangu ufunguo wa nyumba nitaingia nyumbani kupitia dirishani kule jikoni. Tizama fahamu za watu hizo, angalia akili yake ilivyochana. Hey, mtoto amemeza ufunguo, yeye wala hakufikiria hata solution ya kutoa ule ufunguo kumpeleka hospitali. Akasema nitaingia nyumbani kwangu kupitia dirishani. Yeye hakufikiria kabisa kuhusu mtoto, madhara gani atayapata, anaweza kufa huyu, amemeza ufunguo. Sasa utolewe vipi ufunguo? Yeye kafikiria nyumba yake tu, ataingia vipi? Basi na watu wengine unawaambia ndio karibu, sio mchana wa Ramadhani, usiku. Uhilla lakum lailata siyam, mmehalalishiwa usiku wa funga. Na ulama ulfiqh wamesema maadamu usiku wa funga umehalalishiwa kuingiliana na mke wako, ina maana kwamba unaweza kuamka na janaba na saumu yako ikawa ni sawa, kwa sababu kuna possibility kubwa ya mtu kuamka na janaba usiku Ramadhani, asubuhi yake. Ndio maana wamechukulia hapa kwamba janaba haifunguzi saumu. Ile janaba uliyoipata usiku ukaamka nayo. Kwa hiyo isharatu nas, ulama usul alfiqh wanasema isharatu nas, alayatu tushiru ila anna almajnuba, huyu mwenye janaba saumu yake ni sahihi. Hatusemi kwamba huyu mtu hatokoga, kuna possibility ya kutoamka pia alfajiri, labda mtu usingizi umemvaa, akiamka anaona saa ni saa 4 na ana janaba. Kwa hiyo asiseme kwamba mimi leo sifungi sababu nimeamka na janaba, asiseme, saumu yake ni sahihi na aendelee kufunga, sababu janaba aliipata usiku, hajaipata mchana au wakati ule wa kufunga. Kwa hiyo aya sio lazima zitaje mara nyingine. Ndio wanachuoni wetu wametufunza kwamba kuna baadhi ya vitu wewe mwenyewe akili yako unatakiwa ipate message. Qur'ani haikusema atakayeamka na janaba saumu yake ni sahihi, na wala hahitaji vitu hivyo, lakini ishara zinaonyesha kwamba kama Mungu katuhalalishia usiku wa funga kuingiliana na wake zetu, kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa wa kuamka na janaba. Kama ni ruksa ile la kuingiliana, basi na ni ruksa vile vile saumu itakuwa haina doa kama mtu atakuwa na janaba. Kwa hiyo anasema Allah, falana bashiruhun, sasa hivi ni ruhusa imetolewa, ingilianeni nao, wabtaghu ma kataba Allahu lakum, na tafuteni yale mambo ambayo Mungu amekuandikieni. Yani tafuteni watoto. Unapomwingilia mkeo, lengo kubwa ni kupata mtoto, na useme bismillah, allahumma jannibna shaitan wa jannib shaitana ma razaqtana. Haya ndio mafundisho wakati wa tendo hilo, usifanye bila ya dua. Kisha Mwenyezi Mungu anasema wakulu washrabu, kuleni, endeleeni kula tu. Siku zile ilikuwa nyinyi ni haramu kula usiku kama mmelala kidogo, japo ni huo huo usiku ukalala ukaamka, si halali tena kula. Sasa hivi tunatoa ruksa kamili, wakulu washrabu, endeleeni kula, endeleeni kunywa, lakini vilivyokuwa halali.
Maana yuko bwana mmoja aliulizwa, limadha tashrabu wa anta muslim, kwa nini unakunywa, akimaanisha kwa nini unalewa wakati wewe ni Muislamu? Akasema ana ashrab li anna Allaha yaqulu wa kulu washrabu, mimi ninalewa kwa sababu Mungu ameshasema katika Qur'ani, kuleni na kunyweni. Hiyo akili yenyewe itakuwa haina akili, kwa sababu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ametuhalalishia vilivyokuwa vizuri, akasema nimewahalalishieni kilichokuwa hakina madhara. Kwa hiyo mtu asihalalishe pombe, asihalalishe mvinyo viharamu, kwa sababu ameona aya imesema kuleni na kunyweni. Naam, kuleni kuleni, lakini vilivyokuwa halali. Wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr, kuleni ruksa, kunyweni ruksa mpaka pale lipambanuke giza la usiku kutokana na kupambanusha ule weupe au mng'aro au mwangaza wa mchana. Lakini Mungu katumia neno khayt, si yani uzi. Kuleni kunyweni mpaka muone uzi mweupe na uzi mweusi, hiyo ni tofauti. Basi na kama kawaida ya watu wakisikia maneno wanakuwa kila mmoja na fahamu yake. Basi aliposikia mmoja katika sahaba anaitwa Adi ibn Hatim, akachukua uzi mweusi na uzi mweupe akaweka chini ya mto akalala. Kila mara anakuwa anaamka anatizama, je, anaona au haoni? Je, anauona ule mweupe hauoni? Anajua bado time, mpaka atakapouona ule uzi mweupe ndio atajua sasa hivi ndio Mungu amekataza kula. Ndio wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswad. Kila mmoja anafahamu zake. Kwa hiyo kuelewesha kunahitaji wakati na kila mtu kwa kadri yake. Ndio maana walimu katika ilmu al-ijtimaa waliofundisha watu social education akina Rusto na wengineo na wanachuoni wetu wa Kiislamu wanasema mwalimu ni lazima achunge muyul mukhtalifa za wanafunzi, different talent walizokuwa nazo, akili tofauti. Na ukiingia darasani kuna akili tofauti, kila mmoja anaweza kumfahamu mwalimu kwa kadri ya akili yake. Mwalimu siku moja aliingia darasani akauliza haraka haraka, ma hiya asimatu Hispania, ni ipi capital city ya Spain kwa lugha ya Kiarabu? Ma hiya asimatu Hispania. Mwanafunzi akanyanyuka akasema, akanyanyuliwa na mwalimu. Aliponyanyuliwa ajibu, mwanafunzi akasema Madrid. Mwalimu akasema asabt, yani mwanafunzi alikusudia mie sijui mwalimu, lakini akasema Madrid. Mwalimu akasema umepata, clap for him. Kumbe ni vitu viwili tofauti. Ni ipi capital city ya Spain? Yule akasema Madrid, mwalimu akafikiria Madrid. Kumbe mwanafunzi anakusudia mie sijui, mwalimu amesikia Madrid, kumbe sio. Mwalimu kasikia pengine na mwanafunzi kakusudia nini. Kwa hiyo ukiwa darasani kama ni mwalimu, usiseme wewe ufahamu tu, wenzako wote wamefahamu. Yule anahitaji special wakati kwa ajili ya kumfahamisha. Tikrar ndio unaposomesha unaangalia yule aliokuwa akili yake iko mwisho kabisa. Ukimtizama yule, ukisomesha pale, ukimuuliza yule maswali, basi kwa wengine wote hakuna wasiwasi. Na mwalimu anakuwa anawajua, na yule hapa darasani fulani na fulani na fulani na fulani, hawa mpaka nirudie mara kumi kumi, lakini na fulani na fulani na fulani, wao wanachukua tu moja kwa moja. Kwa hiyo anawatizama zaidi wale, akiona wale wamefahamu, basi anasema hapa leo darsa masomo yamefahamika. Watu kila mmoja anafahamu zake. Kwa hiyo watu waliposikia kulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyad min alkhayti alaswad min alfajr, watu walifikiria kwamba ni nyuzi za kawaida, kumbe hapana, ni kiza usiku na mwangaza wa mchana, zimefananishwa na nyuzi. Usiku kisa chake na mchana mwangaza wake. Kwa hiyo kisha pambauka ile usile tena, na zimewekwa nyakati maalum. Inna Bilalan yuadhinu bilail, Bilal anaadhini usiku sana. Kwa hiyo hata mkisikia adhani ya Bilal endeleeni kula tu, hadithi ya Mtume, msishtuke, anaanza kutayarisheni. Na mpaka leo zipo adhana mbili mbili, Wakati wa Ramadhani moja inakuamsha unakula daku, alafu baadaye kuna adhana ya sala. Kwa hiyo wakati wa Mtume kuna waadhini wawili, Bilal ibn Rabah na Abdullah ibn Ummi Maktum. Huyu Abdullah ibn Ummi Maktum alikuwa haji kuadhini mpaka aambiwe asbahta, tayari asubuhi asubuhi, kwa sababu yeye haoni, ndo ananyanyuka, ni kipofu, lakini alikuwa ni mwadhini. Kwa hiyo yake huyu ilikuwa hakuna tena kula, kwa sababu ni asubuhi tayari, wakati walikwenda kusali. Lakini ya Bilal ilikuwa usiku, na kama leo kunaadhiniwa wakati mwingine saa 10 au kabla yake kidogo, kutayarisha watu wapate kunyanyuka kwa ajili ya kula daku. Kula daku ni moja katika sunna kubwa. Asiseme mtu mimi niko very strong na kula daku nini, mimi naweza kufunga tu, nikishakula pale magharibi tena pale pale msikitini, basi nisili tena kitu mpaka kesho. Uhodari sio hivyo. Uhodari ni kufuata sunna ya Bwana Mtume Muhammad sawa sawa. Kula japo tende, maziwa kidogo, alafu endelea na saumu yako baadaye. Kwa hiyo wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyad min alkhayti alaswad min alfajr, thumma atimmu siyama ila al-layl. Na hapa akatumia neno layl, lakini anakusudia ila al-maghrib, kwa sababu usiku watu hawafungi. Kisha timizeni saumu zenu mpaka wakati wa usiku. Alafu akakataza jambo, wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, msiingiliane na wake zenu wakati mmeweka nia ya kufanya itikafu msikitini. Najua mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa itikafu. Kwa hiyo ukiwa na itikafu, ikiwa usiingiliane na wake zao, hakuna ile kuingiliana nao. Umeweka nia uko msikitini, basi endelea na ibada, hata hakuna kutoka toka ovyo. Kaa msikitini, fanya itikafu. Wala tubashiruhun wa antum aakifuna fil masajid, tilka hududullah, hiyo ni mipaka ya Mwenyezi Mungu. Fala taqrabuha, hata kuikaribia msikaribie. Maadamu mmeweka nia mko katika itikafu, fanyeni itikafu. Hakuna tena unampigia simu anakuja, unamtizama, nataka nikuone, njoo kidogo nikubusu hapa, abadan. Wewe endelea na ibada zako. Tilka hududullahi fala taqrabuha kadhalika yubayyinu Allahu lakum, kadhalika yubayyinu Allahu ayatihi linnas, hivi ndivyo Mungu anavyobainisha aya zake kwa watu, la'allahum yattaqun, ili wapate kumcha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hapa amefunga jalada la saum, la'allakum tattaqun, la'allahum yattaqun. Haya ni mambo ambayo ilikuwa lazima tuyazungumze kabla ya kuanza darsa zetu, watukufu wa Islam. Lakini kabla ya kufunga kuna vitu muhimu ambavyo lazima tuvizungumze, viondoshe wasiwasi. Kitu cha kwanza, kuna baadhi ya watu wanasahau kwa sababu ya ugeni wa saumu, na kuna watu ambao hawafungi hata sunna, wanasubiri mpaka mwaka Ramadhani wanaingia. Hao wanakuwa sio mazoea yao kufunga funga. Kwa hiyo ile siku ya mwanzo kama leo huwa anajisahau sana. Akiona chupa ya maji tu anachukua, anafungua, anapiga. Akiona anaingia tu nyumbani anafungua friji anakwenda, amesahau mara nyingine kama kuna saumu. Kwa hiyo akasema, man akala nasiyan au shariba falyutimma saumahu fa inna Allaha huwa alladhi dafa'ahu ila al-akli au ash-shurb. Kama mtu atakula kwa kusahau, amefunga akaona glasi ya maji imewekwa akanywa, au pleti ya chakula akala kwa kusahau, basi aendelee na saumu yake, lakini akikumbuka pale pale aache. Sio anakula alafu amekumbuka alafu anaendelea kula. Akikumbuka tu hata kile kilichokuwa mdomoni atoe. Sasa pale ambapo kwamba amesahau kweli, Mwenyezi Mungu anamwambia mimi ndo nilokulisha, hiyo ni sadaka yako. Falyutimma sauma, Mungu ndo alomlisha. Innama at'amahu Allah wa saqahu, na Mungu ndo alomnywesha. Kwa hiyo yeyote mwenye kusahau ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani akala au akanywa au akafanya kitu chochote kingine kinachofunguza saumu kwa sababu amesahau,